Habari mpenzi mtizamaji wa channel yako hii ya Jifunze Kitaliano na Kihispania. Leo tunaendelea tena katika darasa letu la pili la vabu AR. Bado hatujamaliza vabu AR. Tumesema vabu ziko za aina tatu: AR, ER na IR. Tumefanyia mfano wa vabu moja AR, tunafanya na mfano mwingine wa ER na wa AR, halafu tufanye mazoezi kidogo. Mfano tumesema AR. Hizi ni verb ambazo ziko present regolari. Mfano ambazo verb za regular, kuna verb za irregular na regular. Kwa hiyo tunasoma hizi verb za regulari. Are mfano unachukua aspettare. Aspettare yani kusubiri au kusubiri. Aspettare hii tumesema vile vile anaingia mtu wa kwanza, kijina kiambishi chetu kama kinavyosema io aspetto, tu aspetta, lui, lei aspetta. Samahani, io aspetto, tu aspetti, lui, lei aspetta, noi aspettiamo, voi aspettate na loro aspettano. Kwa hiyo mzizi wetu uko vile vile huku tunasema ni mzizi wa vabu ya AR. AR mzizi wetu tukichambua o, i, a, iamo, ate, ano. Kwa wale ambao ndo kwanza wanaanza hii lugha, kwa hiyo tutaenda nao kidogo dogo vile vile. Tunasema ni mzizi, manake mzizi wa A, R, E na vabu zilikuwa za regulari, ambapo vabu za irregular zina mfumo maalum unafata. Mtu wa mwanzo tumesema anaingia o, kiambishi chake, Kiswahili tunasema kiambishi. Tu anaingia e, lui na lei yeye, anaingia a, noi tunaingia sisi, nasema iamo, na voi mnasema ate, na loro ano. Kwa hiyo aspetto, aspetto nasubiri, aspetti unasubiri, aspetta anasubiri, aspettiamo tunasubiri, aspettate munasubiri, aspettano wanasubiri. Hiyo aspetto kwa nasubiri hapa. Kuna vabu, kuna vitu mtenda na mtendwa hatujasoma. Hapa naweza kutolea mfano mi aspetti, nisubiri, ti aspetto kwa na kusubiri hapa. Kwa hiyo hizi kesi za mtenda na mtendwa hatujasoma, mifano yake itakuwa mengine. Kwa hiyo hapa tuseme tu aspetto, aspetti, aspetta, aspettiamo, aspettate, aspettano. Kwa hiyo hizi vabu zote ni hivyo hivyo za regular. Unachukua mzizi wako unafuata kama ulivyo o, i, a, iamo, ate na ano. Hata vabu mfano ikiwa ascoltare, ascoltare, ascoltare ni kusikiliza. Mi ascolti nisikilize, ti ascolto na kusikiliza. Kwa hiyo hii vabu za mtendo na mtendo hatujasoma, lakini hizi vabu ascoltare unaweza kufanyia mazoezi mwenyewe vile vile, ni hivyo hivyo tu unazichambua. Mfano kitu, kuna nyingine vabu nyingine ukasema camminare. Camminare ni to walk au to kutembea. Camminare, cammino, cammini, cammina, camminiamo, camminate, camminano. Tayari. Kwa hiyo Unazichambua in present, unafanya mazoezi. Ukasema nyingine, verb nyingine ballare, ballare kucheza, ballo, bali, bala, balliamo, ballate, ballano. Nazungumza kidogo dogo ambayo kila mtu anifahamu, haina haja kwenda spidi, kwa sababu katika channel yetu kuna watu ambao wamebobea, wanajua lugha tayari na kuna wengine ndio kwanza wanaanza. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo, hasina haja kwenda mbio ili kwa kufaidisha watu wote. Maana yake nikienda mbio nikisema nasomesha watu ambao wana level kubwa, wenye level ndogo watakuwa wana maswali mingi wanajiuliza. Kwa hiyo naenda nayo kidogo kidogo. Mzizi wetu ni ule ule wa verb are, unaichambua, unatia vijina na viambishi vyetu viko mbele hivi. Kwa hiyo viambishi naweza kusema mzizi wa verb umechambuka. Mzizi wa verb are inachambuka, unaondosha are, unatia o, i, a, iamo, ate, ano. Kwa hivyo ni mzizi wa verb. Mfano tukifanya mazoezi ya ile ile are, mfano nimeandika ile io parlo italiano, nazungumza Kitaliano. Ukitaka kumuuliza mtu tu unazungumza Kitaliano, kwa hiyo ni sio kama unatia una nini kuna kitu unabadilisha, ni kukaza sauti ama ni ukisema tu parli italiano tayari imefahamika. Yaani sauti inajulisha kama hili ni swala. Tu parli italiano, mazungumzo yetu nafahamika hivyo. Tu parli italiano, ukisema unazungumza Kitaliano, tu parli italiano. Kwa hiyo ukisema si, yes, si io parlo italiano, ndio nazungumza Kitaliano. No, no, sizungumzi Kitaliano. No, non parlo italiano. Non, no, no, yani umekata kustopisha ile no, non parlo italiano. Kwa hiyo unasema si parlo italiano, si parlo italiano au no, non parlo italiano, sizungumzi italiano, sizungumzi Kitaliano. Au si parlo un po', nazungumza kidogo, parlo un po'. Si parlo un po', un poco, tare. Si parlo un poco di italiano, si parlo un poco, sizungumzi sana, nazungumza kidogo tu, parlo un poco. Kwa hiyo hizi ndio jinsi ya kukataa, jinsi ya kukubali, iko namna hiyo, jinsi ya kuuliza. Kuna maswala vile vile, kwa sababu gani, kwa nini, hizo zote tutasoma mbele. Hizi jinsi ya mifano midogo midogo ili kuwawezesha wenye level ndogo wapate kujivuta kidogo. Pia tuna maswala perché tu parli italiano, come mai tu parli italiano bene così. Kwa hiyo hizi zote zipo, lakini kwanza tunaenda hatua baada hatua. Kwa hiyo hii ni verb za are, tunamalizia hapa. Ili nimetoa mfano kama verb tatu, na verb nyingine unajitafutia mwenyewe, unajikeep busy ili uimprove, usisubiri darasa la mwalimu tu. Yaani jitihada, tusaidiane mimi na wewe, kwa sababu ukisomesha hichi ukikiandika hichi tu, ina maana bado hujapata kitu. Ukitoka hapa tukistopu kama siku mbili tatu hatujarusha darasa, fanya mazoezi hizi verb na tafuta verb nyingine. Unaandika sasa hivi kuna urahisi kama tulivyosema katika simu, unaandika listi ya verb za regolare in present ya Italiano. Mfano verb za are za regolare in present, kwa hiyo zitakuja pale nyingi, utazikopi na utazifanyia mwenyewe mazoezi kwa kuandika kila verb moja unaichambua. Ukikuta verb amare, kupenda, unaanza kuichambua mwenyewe tena kwa kuiandika ili upate kuimprove kwa njia zote. Usisome tu hivi parlo parli parla, hapana. Fanya mazoezi ya kuandika, chukua na rough book.
Unachambua verb moja moja, andika hata baadaye kama huna shida nayo, lakini uichambue ili ikae mara mbili. Kwa hiyo hii ni verb za are, tunamalizia hapo. Tutasoma ar na ir, alafu na zile verb zetu tulizotia bracket tutazisoma tena mbele. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante.